Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo ambavyo basi hili ambalo Young African walipanda leo, muonekano wake wa ndani ulivyo. Na tutazungumza na dereva wa basi hili atuambie huku juu wanakaa watu wangapi, lakini kwa nini pako wazi? Kwa nini pako wazi? Tunaona madirisha yake yapo wazi, lakini hata material yaliyotengenezwa leo ni ya tofauti kabisa. Watu wengi walitamani kufahamu nje ya Yanga kusherehekea ubingwa wa 28 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Watu walitaka kufahamu kuhusiana na basi ambalo limewabeba mabingwa hawa, nikimaanisha kikosi cha Young Africa, lakini pia kipo chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi, lakini pia uongozi wa Young Africa nikimaanisha Hersi Said ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili katika klabu ya Yanga, msemaji wa Young African Haji Manara, afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli, lakini pia viongozi wengine ambao walikuwepo humu ndani. Naitwa Irene Kilango, nitakuletea mahojiano mubashara kabisa na madereva ambao wameendesha basi hili. Nyuma ya kamera yuko Chuma Esther Msofe, Mrs Putin. Mambo mzima?
Poa ise, mzima uko poa?
Unajisikiaje kwanza kuwa Tanzania hivi sasa?
Ya, tunajisikia poa sana. Tunashukuru kwa namna mlivyotukaribisha. Tunafurahi ise kwa namna moja ama nyingine.
Unaitwa nani?
Naitwa Yazidi Abasi. Ni mwenyeji wa Mtukula upande wa Tanzania, lakini ni mwenyeji pia wa Kampala. Nimekuja huku Dar es Salaam kuishabikia Yanga ama kusapoti Yanga kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Ukiambiwa hili basi lipoje? Na kwa nini hili basi mkalitumia na Yanga wakawaamini nyinyi kama madereva kuleta hili basi mpaka hapa Dar es Salaam?
Yeah. Nadhani wameona ubora, wameona quality wa kazi yetu pia, wameona ubora hasa wa namna gari letu jinsi lilivyo, na wametuamini kwa namna moja ama nyingine, kwa namna tulivyokuwa tunavyo control gari letu kwenye ubora, tukiwa watu fulani ambao tuna uwezo wa kumanage kwa namna moja ama nyingine. Wameenjoy na wametupenda pia kushirikiana nao, na sisi tuna support.
Basi limetokea wapi?
Naam.
Basi limetokea wapi? Hili gari limetokea wapi?
Basi hili limetokea Nairobi, limekuja UGANDA. UGANDA limekaa siku chache, then limepata contract ya hawa kwa sababu alikuwa amesha forward siku kadhaa kabla ya sisi kuja huku. So tumetokea Kampala, Nairobi, tumekuja Kampala, then tumekuja huku Dar es Salaam.
Lakini asili yake kabisa ni wapi?
Asili yake kabisa ni UGANDA.
UGANDA.
Yes.
Okay, cameraman wangu Esther Msofe aliwahi kuniambia na aliwahi kuniambia kwamba mlikuwa njiani na aliliona. Okay. Mlitumia siku ngapi kutoka UGANDA mpaka hapa Tanzania na kukamilisha uletwaji wa gari hili?
Tumekaa takriban ni siku nne mpaka tano, tukiondoa ule usumbufu wa barabarani huku tunaweza kusema siku 4.
Siku 4.
Yes.
Mchana kwa usiku mkiliendesha.
Hapana, kuna wakati tulikuwa tunalala ama saa ngapi saa ngapi hapo mnatulia mazingira fulani ambayo yako bora. Kwa tunaweza kusema siku 3 kwa usiku na mchana, tuseme siku 3.
Okay, hili basi lina partition ngapi?
Lina partition mbili. Yes. Ambayo lina floor ya juu, lina floor ya chini. Ikiwa zote ni high quality. Unaweza ukachagua ukae wapi, ule upepo kwa namna gani. Yes.
Na huku chini kuna AC labda na vitu vingine vya umeme kwa ajili ya simu za wachezaji na vitu vingine.
Yeah. Kuna kila kitu ambacho kinahusika katika matumizi ya mwanadamu. Kuna fridge pale, kuna freezer mzuri sana, kuna air condition bomba, kuna mataa mazuri ambayo yanaweza yakakufanya wewe ujisikie fresh. Kuna screen pale ambayo unaweza ukatazama movie aidha ya Kiganda ama ya Kiswahili fresh kabisa. Hata floor ya juu iko hivyo, iko bomba kinoma yani. Yeah.
Kwa mazingira labda ya mvua, huko juu tumeona pako wazi.
Yeah. Hapana, mazingira ya mvua kule juu kuna namna inavyosetiwa ile floor juu inasetiwa inajifunga wakati wa mvua, na wakati wa jua pia hivyo hivyo inasetiwa inajifunga inakuwa fresh. Lakini ukihitaji upepo kama ni hali fulani nzuri fresh, tunaiachia ile floor juu na unaifungua inakuwa fresh. Yes.
Ulitegemea labda wakati unaleta basi hili utakutana na umati wa watu ambao umekutana nao barabarani?
Yeah, of course nilitarajia hivyo kwa sababu shangwe nililiona kabla. Kwa Dar es Salaam, kwa picha nilizokuwa nikiziona walivyokuwa wakisapoti wao tukiwa bado tuko kule. Of course nilitarajia kwa Tanzania ni watu fulani ambao watatupokea vyema. So hata njiani nilivyopokelewa niliona ni surprise, lakini pia nilienjoy zaidi kwa Watanzania ni watu fulani wenye moyo wa upendo.
Ili mtu akodi ile gari linagharimu shilingi ngapi?
Inategemea na mazingira waliopo.
Na zile costi za hapa na pale, kwa sababu utatuhudumia sisi madereva na mazingira atakayokuwepo Na zaidi.
Milioni 2. Kwa hiyo ni mamilioni ya pesa.
Ni mamilioni ya pesa. Of course, kama Yanga wametumia mamilioni ya pesa. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Of course. Mpaka hapa I'm very happy, unaniona na enjoy hadi. Kwanza nime respect Yanga. Yeah.
Kutokea UGANDA umejua Yanga na unaishabikia Yanga.
Yeah.
Okay, labda kule UGANDA hali ikoje? Tumeona wachezaji kama Emmanuel Okwi, Taddeo Lwanga kucheza ndani ya Simba, lakini msimu huu tumemwona Khalid Aucho akicheza Jangwani.
Yes.
Mnamfahamu? Na labda huko UGANDA hali ikoje? Kuna mashabiki wengine pia wa Yanga?
Yeah, mashabiki wa Yanga of course kwa timu zote mbili mashabiki wapo, wapo mashabiki wa Simba pia wapo mashabiki wa Yanga. Lakini Yanga inapendwa zaidi. Yanga inapendwa zaidi kutokana sijui na ubora wao walionao, na kwa namna moja ama nyingine Yanga wanajiuza. Of course wanapendwa. Wanapendwa sana UGANDA.
Okay, basi hili lina uwezo wa kubeba wachezaji wangapi ama watu wangapi?
Wachezaji wote kwa ujumla kwenye timu 24 wanakaa na makocha wao na wasaidizi wao pia, kwa sababu ni basi ambalo linachukua abiria wengi, watu wengi.
Kama wanaweza kafika 60, 70,
Yeah, wanaenda watu 70 na yes.
70 na kama timu nyingine kama Simba wakitaka ili basi, na wewe ni shabiki wa Yanga, biashara unafanya?
Of course mimi natafuta hela. Kwa ili basi lipo kwa ajili ya hela na mimi nahitaji mpunga. Kwa wakinihitaji naweza kufanya nao kazi tukikubaliana katika makubaliano yatakayoleta mantiki pande zote mbili. Yeah.
Apart from Khalid Aucho, mchezaji mwingine gani wa Yanga unayemfahamu na labda huwa mnamshabikia hata huko UGANDA?
Kuna Mayele pale. Kuna Faisal. Namkubali sana Faisal. Yes.
Hao wawili.
Hao.
Ya Mayele imefika kule.
Ndio. Kwa mtu anayetokea UGANDA yuko Yanga, namwambia kwanza kaze. Akaze, tunampenda, anapendwa UGANDA na ni mtu fulani ambaye anastahili afike yeye mwenyewe kwenye yale mahitaji yake anayotaka kufika. Of course tunamsupport, tunamkubali sana.
Okay, Yanga kesho kutwa pia itacheza mchezo wa FA, sijui kama unafahamu, dhidi ya Coastal Union, na ikitokea wakashinda basi watakuwa mabingwa tena wa FA. Labda Yanga wamewapa tena mkataba mwingine, labda mje mwabebe tena airport wakitokea kule Arusha.
Bado hatujaingia kwenye hizo contact, lakini wakifanya mapema tunaweza kufanya. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, tuko open. Yeah.
Mnaweza mkabaki pia hapa Tanzania mpaka wiki ijayo kwa ajili ya kuwapokea.
Yeah, bila shaka. Bila shaka tunaweza kufanya. Kama wataingia mapema kwenye hizo contract tutafanya.
Mpaka sasa mshapata oda nyingine kule UGANDA?
Mpaka sasa oda zipo. Oda ipo of course, iko Kenya, ni tours fulani ya wanachuo. Japo haijafikiwa tarehe zake. Ipo mpaka mwezi wa 8 huko, mwezi wa 8 katikati. Yeah.
UGANDA hili basi ni maarufu.
Si sana kwa sababu si gari lenye kutoka toka kujitangaza barabarani. Yaani gari fulani ambalo linakaa katika high quality, ubora fulani wa chumbani. Kizuri kinatunzwa kwa namna moja ama nyingine. So kinakaa kwenye hali fulani ya matunzo mazuri na chenyewe ni kizuri. Kwa hiyo kikitoka nje kinakuwa na shauku fulani katika hao watu. Kinakuwa chenye mvuto kwa sababu kinatunzwa kwenye ubora.
Umekuwa ukifuatilia Yanga toka mwanzo wa msimu na labda ulitarajia watakuwa mabingwa?
Yanga nilikuwa nikiwafuatilia japo haikuwa sana kwa sababu kutokana na busy ambao wanakuwa nao, lakini kwa namna wanavyokwenda na matokeo yao inaonyesha wazi kuwa wangechukua ubingwa. Yes.
Okay, labda kwa kutazama tu wa ushindani uliopo Tanzania, upo pia UGANDA?
Hapana. Ushindani wa Tanzania ni mkubwa. UGANDA upo lakini si kiasi hicho. Tanzania ni watu fulani ambao wana ushindani bora, wana ushindani mzuri na wanajitahidi sana kufanya vitu bora sana. Nashauri wakaze, then waongeze ubora zaidi katika vikosi vyao.
Okay, labda partition ya juu inabeba watu wangapi?
Partition ya chini inabeba watu 20. Ya, lakini ni zaidi kwa sababu kuna pati za kusimama. Ndio. Lakini pati ya juu pia ina watu zaidi ya 50. Ndio.
Okay, labda tungeenda juu kidogo nifahamu pia zaidi mengine ambayo yapo juu.
Yeah.
Mbona muonekano wa huku juu? Labda utuambie juu wanakaa watu wangapi?
Kwa huku juu wanaenda kama unavyoona, wanaenda watu zaidi ya 50 na yes. Ni sehemu moja ambayo Kila mmoja katika seti yake akifunga mkanda wake vizuri, zaidi ya watu 50 wanakaa.
Umeenjoy kuja Tanzania?
What?
Umeenjoy kuja Tanzania?
Yeah, Tanzania naipenda sana, ni nchi yangu. Napapenda Tanzania.
Pia umeenjoy kuja kujumuika na Yanga katika kusherehekea ubingwa wao?
Yes, I enjoy. Wamenikaribisha pia nimeenjoy zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
I'm happy.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni dereva ambaye ameliendesha gari hili pamoja na wenzake wakishirikiana kutokea kule Kampala, Uganda, ikazunguka Nairobi na kufika hapa Tanzania. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yuko Esther Msofe. Hii ni Global TV. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.